Ziwa Kisiba, moja ya ziwa yaliyotokana na volkano ambayo yanapatikana kwa wingi sana hapa jijini Mbeya. Tunayo maziwa kadhaa, mojawapo tuna Lake Ngozi ambayo ni ziwa la pili kwa ukubwa Afrika kwa maziwa yanayotokana na volkano. Ziwa Kisiba ni moja ya maziwa hayo. Ziwa hili linapatikana katika wilaya ya Rungwe, katika mji mdogo wa Tukuyu, katika kijiji kinachoitwa Masoko ambacho ni kama kilomita 19 tu kutokea Tukuyu mjini. Kutoka Mbeya mjini mpaka Tukuyu mjini ni kilomita 62. Hii Kisiba, Lake Kisiba Masoko sasa inakuwa ni mashuhuri sana kwa sababu ya historia yake inayohusishwa na utawala wa Kijerumani, kwa sababu pembeni ya ziwa hilo palikuwa na makazi ya Wajerumani kwa maana ya ofisi za utawala pamoja na nyumba zao za kuishi, lakini pia pembeni yake pale palikuwa na mahakama ambayo walikuwa wanaitumia kuamua baadhi ya mashauri ya kesi za wakati huo, pamoja na sehemu ya kunyongea watu ambao walikwenda tofauti na matarajio ya kipindi hicho cha ukoloni. Kwa hiyo uwepo wa ziwa hili kitaalamu unatokana na milipuko ya volkano, kwamba lava ililipuka ikaacha shimo, kisha maji ya chemichemi kutoka ardhini yakalijaza ziwa hilo. Na tofauti ya ziwa Kisiba na ziwa Ngozi ni kwamba ziwa Kisiba lina uhai, maji yake ni maji kama mengine kwa sababu yanalishwa na underground streams na kuna uhai, kuna samaki mbalimbali na mtu anaweza kuogelea bila wasiwasi wowote. Na kwa dimensions ni kwamba ziwa hili ni pana kwa mita 600 na urefu wake ni mita 70, na ni ziwa la asili lililoundwa kwa volkano. Lakini sasa kama unavyojua, kila hadithi za Waswahili huwa hazikosi masimulizi. Inasemekana zamani sana alipita mtu mmoja kutokea nchi jirani ya Malawi, na alikuwa na kiu sana ya maji. Aliwaomba wakazi wa pale maji ya kunywa, lakini kama unavyojua watu wengine pia huwa wanaogopa wageni, kwa hiyo hakuna mtu ambaye aliweza kumsaidia. Mtu mmoja tu wa mwisho kwa bahati akampa kikombe cha maji. Kwa hiyo katika ufunuo ambao yule mpita njia alipata, alimwambia kwamba tafadhali bwana, nakusihi mpaka kesho jioni wewe, familia yako na mali zako muwe mmeondoka hapa, patageuka kuwa bwawa. Kwa hiyo ilikuwa ni kijiji, ilikuwa ni sehemu yenye kijiji yenye maisha na mambo ya kila siku. Na kweli kesho yake jioni yule jamaa alikuwa afikia na kuku wake na ng'ombe na nini, akaondoka. Lakini baada ya tu kuondoka, ile sehemu ikageuka kuwa maji, ikageuka kuwa ziwa. Ni hadithi ambazo hazina uthibitisho, lakini wakazi wa pale wanasema hicho kizazi cha hiyo familia kipo na watu wanaotaka reference wanaweza wakipata, lakini ni sehemu tu ya masimulizi, kwa sababu pia katika utalii pana masimulizi yake. Kwa kimsingi ziwa Kisiba ni ziwa salama kwa kuogelea, kwa kuvua samaki, kwa kuendesha mitumbwi, kwa shughuli za utalii kama vile kujifunza utamaduni wa asili, kufanya camping za kitalii, ujenzi wa uwekezaji kama ujenzi wa hoteli, ni fukwe kama zilivyo fukwe nyingine. Kwa hiyo hiyo ndio historia fupi ya unajua mimi nimepata nafasi ya kutembea vivutio vingi sana hapa Mbeya na yako masimulizi hayo. Bahati mbaya ni kwamba huwezi kuyathibitisha, lakini yako. Ukienda kwenye hadithi ya Ziwa Ngozi wanakuambia lilitoka Mwakaleli likachoma moto likaletwa hapa lilipo sasa hivi. Yapo pia masimulizi kuhusu ziwa Kisiba, lakini mimi nimeongea na wazee wa pale Kisiba, hasa wakati tunafanya hizi makala, wengi wanasema pale hapana chochote, hakuna nyoka wala hakuna kitu chochote. Lakini wako pia wazee wengine wanasema kweli nyoka huyo yupo. Sasa tukirejea nyuma kuhusu mali, jambo la msingi tuzungumze kuhusu mali. Ni kweli kwamba hawa watawala siku za zamani walikuwa wana accumulate mali, walikuwa wanachimba mali kutoka sehemu za nje wanaleta sehemu ambazo wanafikiri wao ni salama. Hata ukienda huko Kijungu na Daraja la Mungu ambapo sasa hivi pana chuo cha magereza, upo ushahidi kwamba hawa jamaa walikuwa wanatoa mali sehemu fulani na kuzihifadhi sehemu fulani. Na mabadiliko haya aidha katika utawala kubadilika kutoka katika Wajerumani, kukoloni kutoka kwa Ujerumani kwenda kwa Uingereza, ama kukomeshwa kwa utumwa, kukomeshwa kwa ukoloni, kuisha kwa ukoloni, Tanzania kupata uhuru. Hawa jamaa hawakuweza kuhamisha mali zao nyingi ambazo walizichimba. Kama unavyojua Afrika, hasa nchi yetu ya Tanzania, ni sehemu, nchi nzima imetapakaa vitu ambavyo vina thamani. Kwa hawakuweza pia kuchukua vitu vyote kuondoka navyo. Kwa hiyo ipo hadithi kwamba kwenye lile ziwa, kwa sababu hata ukitazama picha yetu ya Everyday Mbeya inayoonyesha hilo ziwa, pembeni unaona kuna hiyo German administration iko jirani sana, yaani utawala uko hapa hapa pana ziwa. Kwa hiyo inasemekana kwenye ile heka heka ya kuhamisha vitu hawakupata nafasi ya kutosha kuchukua vitu vyao vyote. Kwa hiyo walihifadhi baadhi ya masanduku kwenye yale maji. Na mimi nilifanya tafiti, japo si sana, sababu sikuwa na interest na hilo eneo. Ilionekana pia wako baadhi ya watu wakiogelea kwenye lile ziwa, lina kina si kirefu sana, ni mita 70. Wako watu wakiogelea wanaweza kuona kule chini Masanduku ya kale. Kama umecheki ile sinema ile documentary ya Titanic, kuna wakati unaona ile masanduku ambayo toka kwenye ile Titanic chini kule yanaelea. Unaona masanduku fulani hivi kule chini hapo. Lakini sasa hiyo ni taarifa ya mdomo. Mimi personally sijawahi kuogelea kuona kwa macho yangu, lakini ni taarifa ya mdomo ambayo inazungumzwa, na kama unavyojua kwa Waswahili linalozungumzwa lipo. Kwa hata hiyo taarifa ya nyoka pia niliisikia, kuna nyoka analinda na nini na nini, lakini sasa ina discourage tourism. Kwa hiyo sisi kwa kuwa tunadili na utalii, technically hatumuelezi mgeni wala hatutaki kutafuta nyoka yupo hayupo. Sisi tunakwenda na watalii, tunaonyeshea ziwa, wanafurahia, hakuna madhara yoyote yanayotokea, hakuna.